Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ameongoza waombolezaji wakiwemo viongozi wa serikali kuuaga mwili wa aliyekuwa katibu mkuu kiongozi marehemu Balozi John Kijazi aliyefariki usiku wa Februari 17 wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma. Michael Msilo anaripoti.
Ni ibada ya kuaga mwili wa marehemu Balozi Kijazi ambayo imefanyika katika viwanja vya hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma na kuongozwa na Padri Job Tyril, ambapo amewakumbusha Tanzania kuendelea kuishi maisha ya kumcha Mungu hapa duniani.
Ni ambaye tayari ameshatangulia, na wapeni nyote pole sana, ni pole kwa wote, lakini kwa moyo mkubwa sisi tushiriki katika ibada hii. Na sasa sisi tunasali ibada tu ya kusafirisha mwili wake, na anapewa heshima kubwa huko afikapo Dar es Salaam.
Kwa upande wake, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema taifa limepoteza kiongozi mchapakazi na mzalendo.
Sisi mawaziri tumefanya kazi kwa karibu sana na Injinia Balozi Kijazi kwa sababu yeye ndiye alikuwa katibu wa baraza la mawaziri. Kwa hiyo maandalizi yote ya nyaraka za baraza la mawaziri alikuwa anatupa ushauri mzuri. Alikuwa ni kiongozi ambaye anapenda kuelimisha na kushauri kadri ambavyo alikuwa anaona inatakiwa mambo yaende vizuri. Lakini pia tunamkumbuka Balozi Kijazi kwa michango yake mizuri katika baraza la mawaziri. Hakika alikuwa anachambua vizuri nyaraka zinazowasilishwa na alikuwa na mchango mkubwa.
Baadhi ya viongozi nao wakatoa salamu za pole kufuatia msiba huo uliolikumba taifa.
Vigumu sana hata kusimama hapa kueleza kumhusu kwa sababu ameondoka kwa muda ambao hatukutarajia, lakini najua Mungu alipanga iwe hivyo. Tunaomba tuendelee kupata neema kwa Mwenyezi Mungu na karama ili tuweze kuyaishi maisha yake, tuweze kuishi hata kwa kidogo mafanikio yake na utu wema wake na uongozi aliotuonyesha katika maisha yake.
Amekaa na sisi muda wote wa ugonjwa wake hadi mauti yanamkuta. Lakini pia familia ya marehemu wametupa ushirikiano mkubwa sana wakati wa matibabu ya marehemu mzee wetu John Kijazi kwa kuwa pamoja na sisi.
Tulifanya mazungumzo naye na alitamani kuona changamoto mbalimbali ambazo tuliziainisha, tulizijadili naye zitatuliwe kwa wakati. Alitamani kuona Chuo Kikuu cha Dodoma kinakuwa kipya ambako haki na wajibu bila ubaguzi wa aina yoyote vinatawala.
Hata hivyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anataraji kuongoza waombolezaji wakiwemo viongozi wa serikali katika kuaga mwili wa marehemu Balozi Kijazi Februari 19 katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam kabla ya mwili wake kusafirishwa kwa ajili ya mazishi nyumbani kwake wilayani Korogwe mkoani Tanga. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.